Naam, habari gani msikilizaji wa kipindi chetu cha michezo na burudani? Uko na mimi Jivwenga hapa kwa ajili ya kukupa zile ambazo zina trend katika michezo na burudani usizozijua na unazozijua. Nipo pamoja na Stuart ambaye atakuchambulia vizuri kuelekea katika mechi ya Simba Sport Club na Yanga African inayochezeka siku ya kesho. Yeah. Mambo vipi Stuart?
Bwana, mambo yako poa kabisa, sijui wewe uhali gani, lakini kwa upande wangu mimi niko sawa kabisa.
Naam, mimi niko fresh pia, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda sawa. Sasa ndugu yangu msikilizaji wa kipindi hichi, kabla ya yote nilikuwa naomba support yako ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili tuwe na nguvu ya kukupa taarifa zote za michezo na burudani kila siku. E bwana, nina swali sasa hapa ambalo Watanzania wengi wapo kwenye kihemhem, wanatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya Simba na Yanga. Wewe kwa upande wako una uonaje kwanza huu mchezo wa Simba Sport Club na Yanga African ambao unachezeka kesho?
Shukran sana mtangazaji. Kabla ya yote kabisa napenda kujitambulisha, naenda kama Stuart Kiungo Kisheti katika kuyakinisha soka ama uchambuzi wa kimpira zaidi, natumia kama Stuart Kiungo Kisheti. Bwana, kwenye dabi ya Simba na Yanga kama unavyojua hawa ni watani wa jadi. Tunafahamu katika nchi ya Tanzania, timu kongwe, timu ambazo zina mashabiki na fan base kubwa kabisa, huwezi kuikosa kuhitaji Simba, huwezi kuikosa kuhitaji Young Africans kutoka pale Jangwani. Sasa tukiangalia dabi iliyopita matokeo yalikuwa mazuri kwa upande wa Young Africans, alitoka kwa ushindi wa goli 1-0, si umenielewa? Lakini katika ile mechi Simba kama Simba, Simba Msimbazi walikuwa na timu ambayo haina muunganiko wa wachezaji, yaani walikuwa na wachezaji wazuri lakini hawana timu ya kuingia kupata matokeo. Lakini sasa hivi tumeona mara baada ya pre-season ligi imeanza, mechi zimekuja, Simba tumeona wameimprove kwa kiasi chake kikubwa tu. Wameweza kupata matokeo na wameweza kwenye upande wa mabingwa shirikisho wameweza kufika hatua ya makundi na sasa hivi wapo kwenye hatua ya makundi wanaendelea kusonga. Sasa kuelekea dabi bwana, haina mwenyewe. Kama unavyojua bwana, mpira unadunda, lolote inaweza katokea ndani ya dakika 90 pale endapo mistake yoyote ambayo inaweza ikafanyika kwa timu yoyote ile. Ukiachana tu na zile mbinu za wachezaji wa makocha, sababu kila mechi makocha wote wanaendaga na game plan tofauti tofauti. Sasa tukienda kwenye mechi ya dabi hapa Jumamosi, tunafahamu kwamba Nabi ni kocha wa Young Africans na ana falsafa nzuri kabisa ya mpira wa miguu, na tumeona kabisa mara baada ya kumwachia timu kocha Gamondi Mwargentina yule, ni dhahiri shahiri kabisa alikuwa ameijenga timu vizuri na wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa kipindi chake walikuwa vizuri. Kwa hiyo Miguel Gamondi hakupata shida sana kuitengeneza ile timu mpaka akafika mafanikio ya kufika robo fainali klabu bingwa. Kwa hiyo kwa Young Africans naona bado ana opportunity kubwa ya kuelekea kupata matokeo mazuri kwenda kwenye dabi, kwa sababu bado ana kikosi kizuri na dabi iliyopita alipata matokeo mazuri. Kwa hiyo naona hapo ni game plan tu itakavyoenda kutokea, lakini pia tusisahau kwamba mpira unadunda na Simba wenyewe ameshapata muunganiko wa kikosi chake, wachezaji sasa hivi wanacheza vizuri, wanapata matokeo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona naweka shilingi katikati 50-50, chochote kinaweza ikatokea, bwana mchambuzi na mtangazaji wa soka.
Naam, chochote kinaweza kutokea, lakini kwa upande wangu ujue bwana, mimi mwenyewe ujue nilikuwa nadhani kabisa Simba Sports Club wanajenga timu, lakini hawa jamaa wanavyoendaenda, yani kama kuna namna fulani hivi washajipata, au wewe huoni kwa upande huo? Kwa sababu gani? Nikiangalia mechi ambazo wamezicheza kwenye ligi na mechi ambazo wamecheza kwenye kufuzu mpaka nini kufuzu shirikisho, jinsi ambavyo mwalimu anaingia kwenye uwanja, approaching yake ya mchezo, Lakini pia final anavyokuja kuingia kwenye kipindi cha pili anabadilika. Yaani kocha Fadlu ni kocha ambaye sio wa kukalilika kwamba akiingia na mfumo huo amemaliza na huo huo. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona kwenye upande wa Simba Sports Club, maybe kitu ambacho kimebaki kuwa pengo kwa upande wa Simba, ikitokea mchezaji ameumia kama Debora Fernandes Mavambo awe ameumia, maybe awe ameumia pia huyu nani Che Malone Fondoh, akiwa ameumia Che Malone Fondoh na Debora Fernandes Mavambo, pale gap litakuwa kubwa sana, kwa sababu hao watu bwana wana mchango mkubwa sana katika timu ya Simba Sport Club. Lakini kwa upande mwingine kama wachezaji watakuwa fiti, wataingia uwanjani na morali ile ile, hiyo mechi kiukweli itakuwa mechi ngumu. Lakini pia kwa upande wa Yanga na safu yake ya ushambuliaji ambayo ni safu hatari sana katika ligi, lakini pia ni safu hatari sana katika timu za Afrika hapa. Ukizungumzia safu ambayo imeshinda magoli mengi sana kwenye hatua ya awali, lazima uhitaje Yanga. Umeshanielewa eh? Yanga imefunga magoli mengi sana mpaka kufuzu. Sasa kitu ambacho mimi nakiona kama Simba Sport Club hawatakuwa makini na wataenda kwenye hiyo zana ambayo watu wanazungumza kwamba sasa hivi timu yao ni kubwa, wanaweza wakaumia vibaya, kwa sababu ukimzungumzia Dube ni mtu ambaye ukimpa gap kidogo amekupa goli. Ushanielewa? Na whatever what, kama akianza na mtu mwingine habla Baleke naye ukimpa gepu tayari ushaadhibiwa. Maybe anaweza akaanza na Mzize, lakini Mzize sio first choice ya Gamondi. Siamini kama Gamondi anaweza akaanza na Mzize kwenye mechi kama hiyo, lakini pia anaweza akaanza naye kwa sababu pia Mzize ni moja ya wachezaji ambao akiwa yeye mbele, jua basi Gamondi ana plani ya kufunga na wachezaji wengine. Yani maana yake hiyo timu yoyote ambaye yupo ndani ya hiyo timu anahusika kwenye kuscore. Okay, lakini ndugu yangu unalizungumziaje sasa swala la timu gani ambayo itashinda hapo kulingana na takwimu ambazo umezitoa na kitu ambacho pia nimekiona hata mimi nimekizungumza hapa, timu gani ambayo inaweza ikashinda hapo kwa upande wako?
Cha kwanza kabla sijaendelea na yote, tunabidi kutambua kwamba mpira unadunda, lakini kumbuka hizi timu zote mbili na makocha maprofessional ambao wameajiriwa pale. Kuna Fadlu lakini pia kuna Gamondi. Sasa kwa kocha yote ambaye atamka vizuri na ataingia na game plan nzuri kwenda kushinda mechi, anaweza akapata matokeo, kwa sababu timu zote sasa hivi zipo vizuri na zina performance nzuri, sababu tushaona wamezionyesha katika mechi ambazo zimepita hapo nyuma. Lakini kwa upande wangu mimi kumbuka ile mechi iliyopita ilikuwa ni ngao ya jamii, Simba alipoteza kwa goli 1, na hii hapa mechi inayokuja ni upande wa ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo approaching zitakuwa tofauti tofauti. Sasa kwa haraka haraka siwezi kutabiri kwamba timu gani ambayo inaweza kwenda kufanyeje kupata matokeo moja kwa moja. Ndio maana nikasema shilingi yangu naiweka katikati, japo watu wengi wanaona kwamba Young Africans wana uwanda mpana kwenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya dabi hapa Jumamosi, lakini chochote kile kinaweza katokea katika ile mechi endapo tu ukifanya mistake kwenye dabi unaadhibiwa. Inaeleweka hiyo, kwa sababu tunaona Simba pale wana wachezaji kama Fernandes Debora, wanamuita Dibla wenyewe, Debora Fernandes, lakini pia wana Charles Ahoua, wakina Balua, wachezaji wapo wa kutosha ambao wanaweza wakaenda wakapata matokeo. Wameingiza striker mpya usajili ule Ateba, lakini pale kuna Valentino, wachezaji wapo wengi, sio, umenielewa.
Ateba mzuri sana.
Lakini pia kwa Yanga kuna wachezaji ambao ni wazawa kama Clement Mzize wanafanya vizuri. Kwa hiyo mi naona game itakuwa ni ya kiushindani zaidi, lakini shilingi yangu naiweka katikati. Huenda mechi inaweza ikatoka sare 1-1 ama sare ya bila kufungana.
Amen. Sare ya 1-1 ama sare ya bila kufungana. Eh? Mimi kwa upande wangu bwana naweza nikasema kwamba ngoja tuone nini ambacho kitatokea siku ya kesho, maana sio mbali bwana, tulale tuamke. Yeah, tuna sign out na tulikuwa nacho hapo. Kipindi hichi kilikuwa kinachambua michezo na burudani, na timu ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa ni Yanga na Simba Sport Club, kwa sababu ndizo timu ambazo zinaenda kucheza katika siku ya kesho. So we out here, tuna mengi, Tuna sign out.